Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama ya Rufani 7. Amemwongezea muda jaji wa Mahakama ya Rufani mmoja na ameteua majaji wa Mahakama Kuu 21. Majaji wa Mahakama ya Rufani walioteuliwa ni Patricia Saleh Fikirini ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa jaji mfawidhi Division ya Biashara Mahakama Kuu ya Tanzania. Petelini Kente ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Iringa, huyu ni wa pili. Watatu ni Dr. Paul Faustin Kiwelo ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto mkoani Tanga. Wa nne ni Lucia Gamuya Kairo ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Bukoba. Watano ni Lilian Leonard Mashaka ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa jaji mfawidhi division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi Mahakama Kuu ya Tanzania. Wa sita ni Isa John Maige ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni jaji mfawidhi division ya ardhi Mahakama Kuu ya Tanzania. Wa saba ni Abraham Mwampashi ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Uteuzi wa jaji wa Mahakama ya Rufani Patricia Saleh Fikirini umeanza tarehe 5 Mei 2021, wakati uteuzi wa waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani wengine umeanza leo Mei 11, 2021. Rais Samia Suluhu amemwongezea muda wa miaka miwili Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi wa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani kuanzia tarehe 15 Februari 2021. Majaji wa Mahakama Kuu walioteuliwa ni Katarina Tengia Levokati ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu utawala wa mkoa wa Njombe. Biswalo Mganga ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP. Zara Abdalla Maluma ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili Mahakama ya Rufani Tanzania na mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama katika Wizara ya Katiba na Sheria. Devota Kamuzora ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Baraza la Rufani la Kodi. Chaba Messi John ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili mfawidhi Masjala Kuu ya Mahakama Kuu Dar es Salaam. Lilian Jonas Itemba ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa wakili wa serikali mwandamizi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Awamu Amada Mbagwa ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa wakili wa serikali mwandamizi Ofisi ya Mashtaka Dodoma. Ayub Yusuf Mwenda ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Mwendesha Mashtaka. Nyigulile Robert Mwaseba ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. John Francis Nkwabi ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu Arusha. Safina Henry Simfukwe ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi. David Patrick Nguyale ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Frank Habibu Muimbali ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili mfawidhi Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza. James Karama ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu kanda ya Mwanza. Emmanuel Loitare Ngwiganya ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili Baraza la Kodi. Abdi Kagomba ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa meneja wa huduma za sheria Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA. Arafa Mpinga Msafiri ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa msaidizi wa katibu wa Baraza la Mawaziri Katiba na Sheria Ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Ubena John ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mwadhiri na mkuu wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Mzumbe. Dr. Eliamini Isaya Lalitaika ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini. Dr. Theodora Mwenegoa ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwanabaraka Saleh Mnyukwa ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mwadhiri wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama. Uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu umeanza leo tarehe 11 Mei 2021. Tarehe ya kuapishwa kwa majaji wa Mahakama ya Rufani na majaji wa Mahakama Kuu walioteuliwa katika uteuzi huu itatangazwa hapo baadaye.
Hii ni Ayo TV Update.